Ni kuzaliwa kwa chama kipya cha kisiasa, chama cha United Republican Party chini ya uongozi wa mbunge William Ruto, mgombea wa urais anayeamini atakuwa rais kupitia tiketi ya URP.
Kwa ndugu zangu vijana, niwaambie ya kwamba wao ndio wenye uamuzi. Kenya hii itaendeshwa vipi na ni kina nani na kwa sera aina gani?
Manifesto ya chama hiki inatajwa kama inayoshughulikia jamii, inayonuia kuangamiza umaskini na ukabila nchini.
Nimesema kuwa tutaimarisha familia, jamii, kuwa sisi uongozi wetu utakuwa ni kuangalia maadili ya jamii. Tukiangalia maadili ya jamii, basi Kenya hii njaa tutaondoa, umaskini tutaondoa, vijana tutakuwa na kazi.
Sisi kama wanachama wa URP tunataka kutumia nafasi tuliyopewa na katiba mpya kuhakikisha devolution inafanya kazi. Tukihakikisha ugatuzi inafanya kazi, hiyo ni CAN ya kuweka kwa uchumi ya nchi yetu ili iweze kumea na kupatia kila mmoja nafasi yake ya kuweza kujimudu.
Sasa sisi tumehangaika miaka 40 kutafuta vyama na chumba cha kuishi. Sasa tumekipata chumba, ni kuingia Ikulu.
Sherehe hii ilihudhuriwa na wagombea watatu wa urais, wote wakiwa tayari kuunga mkono mmoja wao.
Najua ya kwamba tuko na presidential candidates wengi hapa. Jirongo akichukua tumwambie Ruto amuunge mkono. Chirau akichukua tumwambie aunge mkono. Naye Ruto akichukua tuambie wale wenzake wamunge nini? Mkono.
URP chini ya kaimu mwenyekiti Francis Ole Kaparo inapania kuteua wanachama 1000 ili kuafikiana na mahitaji ya sheria ya vyama vya kisiasa. Vile vile kimetangaza kufanya uchaguzi wa mashinani mwezi Machi. Chama hicho cha URP kina nembo ya pembe, ahadi ikiwa kusema na kutenda. Damaris Kitabi, KTN Leo, Jumapili.